Kangu tutaongea kuhusu taifa hii Simba na Yanga. Lakini leo moyo umekufa ganzi. Hivi Mkongo anasema kabisa kwamba yani mipango system imeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu kweli Kongo sisi walikuwa hawana nafasi ya kutufunga leo. Kongo wana mechi na Ethiopia kwao. Ndio maana mimi nimesema sasa haili kulifanyia kazi. Wizara mimi nitalia nayo sana, wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Waziri ni nani? Mwana FA ni waziri wa michezo, naibu waziri wa michezo, waziri wa mambo ya ndani.
Ndumbaro
Ndumbaro waziri mkuu wa michezo, waziri wa mambo ya ndani sijui ni nani. Hili limenitoka kidogo na haki anashughulika na idara ile ya polisi na nani. Huyo huyo Masauni. Masauni na uhakika manake simpigishe shoti. Ni bosi.
Sio kama mtaja waziri wa nishati huko.
Bwana waziri wa mambo ya ndani, ili libaki kuwa kwako. Tunakukabidhi jambo. Hawa Wakongomani wametusulubu, sawa, sisi tumekubali kusulubiwa, tuko kwetu, tumesulubiwa kwenye uwanja wetu, tumelipa kodi na wamekata viuno, lakini baada ya leo tunawapa miezi miwili watuonyeshe pasipoti zao na visa zao za kuishi nchini.
Miezi miwili yote hiyo Godi. Miezi miwili yote.
Au miezi miwili mingi sana. Au tuwape wiki tu. Sema tu, yani wewe sema kwa sababu sisi tuna halali.
Kwa mfano leo angalia Wakongo wamejazana hapa kama wako nyumbani.
Haiwezekani.
Na wale wote wanatoka Sinza, wanatoka Magomeni, wanatoka
Tandale, Keko.
Wakongo nimeongea nao wanasema waondoke mpaka waangalie dabi.
Hii dabi gani?
Hujui kuna dabi.
Hiyo dabi sio mbaya.
Lakini sasa Godi, kuna kitu Wakongo
kama visa zao zinawaruhusu.
Yaani wametoka Kongo leo. Wametoka Kongo leo, wamekuja kwa ajili ya timu ya taifa, ila wanasema hawaondoki mpaka waangalie Simba na Yanga.
Mimi kwenye club level wala silaumu kwa sababu Yanga ni ya watu wote. Yanga sio ya Watanzania. Yanga. Simba wala sio ya watu wote.
Leo umesema kwanza tuongelee taifa.
Nimekwambia leo tuongelee taifa, usiniingize kwenye huo mkenge wa huko kwa sababu Yanga ya watu wote. Yanga hata akija Mkongo wa kwetu haina shida, tuna matawi.
Mnafanya kama mambo ya Stars Jumamosi.
Ila hii Stars tumepoteza dhidi ya Wakongomani na wote ni mashuhuda kwamba Wakongo wamejaa wengi sana kwenye uwanja wa Taifa na wale hawajatoka Kongo kwamba wamevuka boda. Yaani hii boda lazima hapa wizara ikazungumze kweli, pale Mbeya Tunduma wamevuka hawa au hawa wametokea wapi?
Hata siku ya Ethiopia unakumbuka walikuwa
Kama hawajavuka Tunduma hawa, boda yetu haijajaza, haijagonga visa nyingi za pale, basi hawa wa hapa hapa wasakwe, watuambie wanaishije nchini. Hawezi kuja kutoa ambushi kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Mkiwalea hawa wakijaa, mimi nawaambieni mtaona masiala leo. Hawa wanaweza wakaja wakawa na umoja wao, wakawa na rais wao ndani ya nchi yetu. Mimi hilo nakupa hilo.
Inawezekana, wako
Hiyo inawezekana. Haya mambo yanatokea kwenye nchi nyingi sana. Utaniona mimi leo naongea kwa sababu tumefungwa. Hapana. Hawa watu wanaweza wakawa na umoja wao kama wana uwezo wa kuwa wengi kiasi kile. Wale wakisema wanaandamana kwenye nchi hawaleti shida wale.
Kuna wengine leo wameandamana sana kuingia VIP nao wakafanikiwa.
Na wakafanikiwa, yani kibabe. Alafu sisi kwenye nchi yao ndege imetoka hapa, itakuwa watu waende, hawajaenda watu. Shekhe, hivi vitu sio vya masiala. Wizara ifanye kazi yake vizuri. Hawa watu hawatakiwi kwa hivi, kwa sababu mashindano bado yapo mbeleni. Watakuja tukutane nao, watakuja wa mara mbili hivi, watakuja kujaa kwa Mkapa hapa. Full house wa Kongomani wao. Nakupa hiyo leo, nenda nayo.
Wala shukrani.